لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammad خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين ولو من الذاكرين. علمنا الله ما ينفعنا ونفعنا بما علمنا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, katika aya zetu leo Surat Al-An'am tuna aya ya 20. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau tara idh wuqifu ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna min al-mu'minin. Aya hii, ikhwata al-kiram, Allah subhanahu wa ta'ala yanqulu lana الصورة التي يكون عليها الكافر يوم القيامة. Anatuletea picha namna atakavyokuwa kafiri siku ya Kiyama, halat an-nadam allati ta'tari al-insana hinama yughadiru ad-dunya. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza hali ya majuto, masikitiko, unyonge wakati mwanadamu anaondoka ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatupa habari nzito, yani mwanadamu wakati amemaliza umri wake, wa kana sahiyan lahiyan la tusa, na duniani hakuwa na malengo, ilikuwa ni dunia yake, hakushughulika na amri ya Allah, hakushughulika na ibada wala lolote la dini, alikuwa ni starehe zake na anasa zake. Sasa ile hali atakayokuwa nayo, huzuni, masikitiko, kukosa raha wakati anaondoka duniani. Warada fi baadhi al-ahadith, baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasema inna al-insana ash-sharida 'anillah, hakika mwanadamu aliyemkimbia Mwenyezi Mungu, alikuwa hana haja na Allah subhanahu wa ta'ala, hakushughulika na amri za Mwenyezi Mungu na ibada. Mwanadamu huyu idha raa makanahu fi nar, wakati ataona sehemu yake motoni, baadama wafathu almaniya, baada ya maut yamemjia, ndiyo anaondoka duniani. Yasihu sayhatan law sami'a ahlu al-ardi lasaiqu. Mtume anasema wakati ule, wakati roho inatolewa na ameonyeshwa mahali anakwenda, sehemu atakwenda kupumzika, ameona moto kwa macho yake. Na Mtume anasema hawezi kufa mwanadamu, hawezi ondoka ulimwenguni kabla ya ile roho haijatoka. Anafunguliwa mlango, anaona pepo, yatihi min rauhiha wa raihaniha, inamjia harufu nzuri, anaona alwanu naim, sampuli za kila starehe, anaona ghurfat qusur min aljanna, anaona kasri za dhahabu peponi Kwa hivyo naenda huku, anaenda kwenye ile adhabu. Mtume anasema yasihu sayhatan, wakati huo huyu atapiga ukelele mkubwa. Lau samia ahlu al-ardi lasaiqu, lau walioko duniani wangesikia ukelele wake wangezimia. Ule ukelele atakapopiga kwa kushtuka kwamba pale ndio sehemu anaenda, ndio makao yake yatakokuwa, na maisha ya akhira ni ya milele, hakuna kufa tena. Anapiga ukelele mkubwa. Lau mimi na wewe tungesikia tungezimia pale pale. Haya maneno anayazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu hadithi nyingine Mtume anasema wa innal mu'mina idha raa makanahu fil janna inda an-naz'i, lakini mu'min unafunguliwa mlango wa moto, yara min adhabiha wa nakaliha wa jahimiha, anaona yale mateso yako kule, adhabu iliyoko motoni, kila sampuli ya adhabu, maisha ambayo hayafurahiwi na yoyote, anasikitika. Baadaye unafungwa ule mlango, unafunguliwa mlango wa janna, anaona pepo ilivyo, anaona kusuri za janna, yara min alhuri lain, anaona wake wa peponi huri lain, anaona ashjaru ljanna wa dhilaliha, miti ya peponi, vivuli vyake, anatamani maisha ya raha kama yale. Unafungwa ule mlango wa kwanza, anaambiwa hapa ndio mahali unakwenda kupumzika. Rabbuka anka radh, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe, ulifanya mazuri ulimwenguni, ulijua lengo la wewe kuwa hai na uliyofanya, unakwenda kupumzika pale, kwa hivyo huna shida tena. Mumin baada ya kuambiwa hivyo na kuona mahali anakwenda faraha, yaqulu lam ara sharran, nasema mimi duniani sijui kama nilikuwa na shida, sijui kama kulikuwa na tabu nilipitia. Yani kwa ile furaha, yansa almataiba kullaha, anasahau dhiki zote, maradhi yaliyokuwa duniani, tabu alizozipitia, mitihani alikuwa nayo, kwa kuona kwamba pale ndio sehemu anakwenda, anasahau, inafutika dhiki zote katika bongo lake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza habari hii, wale waliokufuru Mola wao, walioishi dunia kwa mambo yao wao, hawakujali Mola wao, hawakushughulika na lolote la akhira. Wakati wanaondoka ulimwenguni, majuto yao na hali yao inakuwaje? Allah anasema walau tara idh wuqifu ala an-nar, walau tara, lau ulama wa lugha wanasema ni harfu imtinai limtinaa. Kuna harfu mbili zinafanana, kuna lau na laula. Lughawiyun wanasema lau ni harfu imtinai limtinaa, yani ni harfi inayoonyesha imtanaa shay'un li shay'in akhar, limtinaa shay'in akhar. Kuna jambo ambalo limeshindikana kwa sababu ya lingine ambalo limezuia. Ilikuwa lifanyike jambo fulani, lakini kuna lingine limetokea likazuia kutofanyika ile jambo, kwa lau. Na laula harfu imtinaa liwujud, ni harfi inayokataa kwa sababu ya kupatikana jambo fulani, yani halikuwa kwa sababu kuna jambo limetokea limefanyika. Mfano unaposema lau jitani la akramtuk, lau ungenitembelea, ungelikuja kwangu, ningekufanyia mazuri sana, ningekufanyia mambo mazuri kuona raha, lau ungelikuja. Kwa hivyo imtana alikramu minni liannaka lam taat, kwa hivyo imekuwa vigumu kukufanyia ile ikram sababu hukuja. Imtinau shay limtinai shay akhar. Laula almataru lahalaka zar'u, lau si mvua ilinyesha basi wanyama wangekufa, wangeangamia, roho zingepotea. Ni laula almatar lahalaka zar'u. Kwa hivyo bimaana imtanaa halaku zar'i liwujudi almatar, wanadamu hawakufa, Pengine unaona vitu vyako wewe vyenye faida kwako, lakini macho haya hayaoni. Nguvu ya macho katika dunia hii ni sawa na mtu kipofu, lakini mwanadamu saat al-ihtirar, wakati umefika aondoke ulimwenguni, macho yake inaondolewa pazia, macho yake yanakuwa na power kweli kweli, very powerful. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Qaf anasema fakashafna anka ghitaak, tumeondoa ile pazia kwenye macho yako. Fabasaruka alyawma hadid, macho yako leo yana nguvu kweli kweli ya kuona. Mwenyezi Mungu anafananisha nguvu yake kama chuma. Fabasaruka alyawma hadidun, macho yako quwwatan wa idraka, yanaona kweli kweli. Mwanadamu duniani haoni malaika, mwanadamu haoni, hawezi kuona moto. Ukiwa hapa huwezi kuona janna, lakini si wakati unakufa unamuona malakul maut, unaona malaika wanaokuzunguka. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika, teremka malaika wengi. Kama ni mu'min anakuja kumpa bishara nzuri, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Kama ni mtu mbaya, wanateremka malaika maalum, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, anatandikwa viboko mgongo wake, sura yake, napewa adhabu kabla aliondoka duniani. Saat al-ihtirar. Mwanadamu wakati anakufa ni hali nyingine kubwa sana. Sisi yanatupita mengi, hatuyajui yanayofanyika pale, anayaona yeye, sisi hatuoni, macho yetu hayaoni, kwa sababu yeye anaondoka ulimwenguni, yale macho yanapewa nguvu ya kuona. Ndio Mwenyezi Mungu anawajibu wale wanaosema ni nani aliyekwenda huko akaona moto, ndio atueleze ukweli, au nani ameenda akaona pepo akarudi. Mwenyezi Mungu anajibu, anasema la tarawunna aljahim, moto mtauona, si sasa, lakini upo, na wallahi mtauona. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, utauona kwa macho yako. Wewe kama huamini, subiri, si mbali. Wakati roho yako inatoka, ulikuwa na haja ya kuona jahannam, ulikuwa unataka kujua kama jahannam kweli ipo. Wakati ule utauona moto, sababu macho yako yana nguvu ya kuona. Sasa Allah anasema, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ungelijaliwa Muhammad tara, ukawaona kina nani? Haulai almujrimun, haulai altughat alladhina taghaw wa baghaw wastakbaru wasta'law, hawa waliokuwa wajeuri katika dunia, waliovuka mipaka katika kumaasi Allah, waliokuwa na kiburi hawataki kumsikia Allah kitabu mbele yao, walio wanyanyasa wanadamu, waliowakalia wanadamu kuwadhulumu. Lau ungeliwaona, idh wuqifu ala nar, wakati wamesimamishwa sasa kuingizwa motoni, wamepelekwa kwenye gereza la akhira, Jahannam. Jahannam ni ismu shamil linnar. Jahannam ndio jina limebeba, yani jina ambalo maarufu Jahannam, lakini pale ndani ni gereza tofauti majina yake. Kuna jela nyingi tofauti, kuna Saqar, kuna Sa'ir, kuna Jahim, kuna Laqa, kuna Hawiya, magereza mengi sana. Ziko gereza saba akhira, na askari wanaosimamia gereza hizo wanaitwa Zabania. Kwa hiyo Allah anasema lau utawaona, idh wuqifu ala nar, wamesimamishwa, imefika saa kudodolewa mmoja mmoja watupwe ndani ya moto. Walikuwa hawaamini. Kudondolewa mtu mmoja mmoja, na atakayemchukua ni malaika, si mwanadamu. Malaika aliye na nguvu za kutosha, ghiladhun shidad, malaika wenye nguvu, yani anapomweka kwenye mkono wake hawezi kuondoka, na ana nguvu ya kuwabeba watu 70,000 awatupe ndani ya moto kwa mara moja, si wanadamu. Unaposikia askari wa Jahannam usione ni wanadamu, zabani, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakati ule Lau tara wad'ahum yawm alqiyama, vile utakavyoona hali walivyo siku ya Kiyama, walivyo wanyonge. Lau tara khizyahum yawm alqiyama, fedheha watakokuwa nayo siku hiyo. Mtu alikuwa na kiburi adhabu kabisa. Lau tara khawfahum yawm alqiyama, ile hofu iliyowajaa ndani ya nyoyo zao siku hiyo. Lau tara dhullahum, lau utaona walivyo wanyonge kwelikweli. Lau tara nadamahum, lau tara khushu'ahum yawm alqiyama, lau utashuhudia majuto walionayo walivyo wanyonge siku ya Kiyama, wanyonge kwelikweli. Bwana mkubwa ambaye alikuwa anajigamba siku ya Kiyama mnyonge kabisa, na jambo ambalo la kuwaumiza roho zao wataonekana na kila mtu. Wale muumini waja wema waliomtii Allah subhanahu wa ta'ala, wao waliona hawa wanapoteza muda wao. Wa idha raauhum qalu inna haula ladallun, wakiona wanakwenda msikitini kusali sema hawana kazi, wakiona wanatoa mali yao kwa ajili ya Allah wasema hawa pesa zao wamekosa miradi ya kufanya. Wanaona watu wamepoteza, hawana akili. Sasa siku hiyo wale ndio watakuwa wanawaangalia, wanawaona, ya kufikiria ule uchungu utakuwa kiasi gani. Mtu ambaye wewe wamheshimu na jitu lilikuwa na kiburi na ujeuri, umwone ametiwa pingu, ameshikiliwa nyuma, anakokotwa na askari, na wewe unapishana naye, anasikiaje? Atafadhali kuweko jela wewe uje muone, lakini wakati anajisikia mnyonge kweli kweli. Sasa Allah wanawekwa mbele ya macho ya watu, walau tara idh wuqifu ala an-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ile hali hawa watakavyokuwa, anasema inna al-'ara la yalzamu al-mar'a yawm al-qiyama, aibu na fedheha itamgandama mtu siku ya Kiyama, hata yaqula ya Rab, mpaka mwisho anasema ewe Mola wangu, la irsaluka biya ila an-nar, afadhali mimi unichukue unitie motoni, aisaru alayya mimma alqa, ni jambo afadhali nafuu kwangu kuliko fedheha hii ambayo mimi naiona. Afadhali unichukue moja kwa moja unitie motoni kuliko hii fedheha ambayo mimi ninayoipata hapa, mnyonge kweli kweli. Wamefungwa minyororo mikono yao, wamefungwa